Hashikiki yoni.
Huyu ni malaika aliyekaribishwa duniani siku 2 zilizopita. Alipokelewa na kuletwa duniani na mkunga, ikiwa nadra sana kwa akina mama kama mamake kuvuta guu hospitalini hadi pale dharura itazuka. Ilhali mamake Zainabu anakandwa na mkunga yule yule aliyemzalisha. Akiwa mtoto wake wa kwanza, anaelimishwa kuhusu umuhimu wa kumkanda mama aliyejifungua. Mila zao zikieleza kuwa kukanda huku kunashukisha damu chafu iliyoganda kwenye mwili wa mzazi. Hiki ni kisiwa cha Pate, kisiwa anakoishi Zainabu na familia yake. Ni mojawapo ya visiwa katika kaunti ya Lamu. Kisiwa cha Lamu kimegawanywa mara mbili, Lamu ya Mashariki na ile ya Magharibi, ikiwa na visiwa kama vile Amu, Kizingitini, Faza na Pate. Lakini safari kutoka kisiwa cha Amu hadi kisiwa cha Pate ni kibarua kinachowashinda wengi. Njia ni mbili tu za kufika katika kisiwa hiki: ima utumie boti la abiria linalochukua saa 5 kutoka kisiwa cha Pate hadi Amu, au ukomboe boti lenye mwendo wa kasi linalochukua saa 1.5. Safari yetu imeanza saa 11 alfajiri ili kuwahi mawimbi ya maji.
Kutoka hapa kuingia mpaka Pate masaa yake. Unajua kila mahali kuna masaa, wanaenda kwa masaa. Kama hapa tufanye mpaka Pate pengine masaa 4. Ukitoka hapa tufanye mpaka kwetu huko Ndao pengine masaa 6, kwa sababu huko Ndao mbali kidogo, karibu na Mkokoni, pengine za kutukua masaa 6.
Hapa tunakutana na Hania, aliolewa akiwa na miaka 16 na sasa ana watoto wawili akitarajia mtoto wake wa tatu. Hata hivyo, mtoto wake wa tatu alifariki siku chache baada ya kujifungua alipopata matatizo ya kujifungua, jambo ambalo hutokea sana eneo hili.
Wote watatu nimejifungua nyumbani. Shida huwa napata, pengine najisikia kuuma, pengine siku 3 4. Sasa nikijisikia kuuma, dokta huwa hayupo karibu, sasa ibidi nikajifungulia nyumbani.
Kuna upungufu wa wahudumu ambao saa zingine unalazimika kufanya kazi mchana na usiku, sababu unapatikana huko peke yako kwa facility. So unafanya kazi mchana na usiku. Sasa wakati mwingine kama kuna mkutano wa dharura ama kama kuna ripoti shughuli umeenda kuifanya wa hapa facility, mambo ya kama ni mambo za maternity huwa hasifanyiki.
Ni katika eneo ambalo hakuna masomo, umaskini umekithiri na tamaduni zimekolea kocho kocho. Wasichana wakilazimika kuolewa wakiwa wadogo na kuishia kupata matatizo ya kujifungua, wengi wakizoea kujifungulia nyumbani.
Mtoto tumewahi poteza kwa sababu ya pengine ile shida za usafiri. So mtoto ndio tu nakumbuka tumepoteza kwa sababu kesi zile tunarefaa kitambo ifike kule Lamu huwa ni changamoto.
Lamu ni eneo lenye mandhari ya kipekee, lakini licha ya hoja hii ni eneo ambalo limejaa mila, itikadi na desturi chungu nzima. Ni itikadi hizi hizi zinazowafanya 1% ya kina mama katika eneo hili kuzuru katika vituo vya afya ili kuhakikisha kwamba afya yao na ya mtoto iko salama. Na ni itikadi hizi hizi zinazowafanya kina mama hawa kutojifungulia katika zahanati hizi licha ya serikali kufutilia mbali ada wanazotozwa kina mama wakati wa kujifungua. Hii ni hospitali kuu ya Lamu inayofahamika kama King Fahad. Visa vyote vya rufaa kutoka visiwa vyote huletwa hapa. Kuta zake zinapendeza sana, lakini matatizo yake yanajaza pakacha. Tangu serikali ilipotangaza kuondoa ada za kujifungua kwa akina mama wajawazito, idadi ya wazazi imezidi maradufu, lakini huduma ni zile zile adimu.
Tangu imetangazwa hospitali ni bure, kina mama wengi nakuja na wengi naona sasa gharama kulipa kwa TBA, maanake akilipa TBA ni kama shilingi 5,000 na leso gorja mbili ya leso na shilingi 5,000, na hapa atalipa tu shilingi tuseme 350, akishona ile episiotomy ndio atalipa pengine 200. Total hata akitoka pengine atatoka kitu kama shilingi 2,000, 2,500.
Ametoka huko kuja kutafuta huduma hapa, kisha alafu hapa pengine huduma sipate, ama pengine iwe ameambia tufanye mfano, manake x-ray siku hizi ziko, mfano x-ray iwe hakuna ambaye apelekwe pengine Mpeketoni, Imagine ule mama ametoka huko ametukua time, na hapa ondoke hapa pelekwe mbele, pia ni time hiyo. Hujui kile kiumbe chaweza kuchoka matumboni ama chaweza kuhatarisha afya yake ama maisha yake ama pia yule mama.
Chumba cha kujifungua cha kina mama ni kimoja, na hata chumba hicho hakina kiangulio au incubator kwa Kiingereza, endapo mtoto atazaliwa kabla ya siku zake.
Ikiwa hakuna incubator hapa, utafanya nini? Ni kumfunga kwenye matambara, ni kumfunga kwenye mapamba. Lakini sasa hizo zote si huduma kama incubator. Kwa hivyo ikiwa hakuna, tunaomba zije kwa wingi.
Kote duniani wanawake 350,000 hufariki kutokana na matatizo ya kujifungua. Humu nchini, kati ya wanawake 100,000 wanaojifungua kila mwaka, 488 hufariki. Sababu ya ziara yetu eneo la Lamu ni kuwa takwimu za Lamu zimeshinda za kote nchini. Ikiwa kila kati ya wanawake 100,000 wanaojifungua kutoka kisiwa hiki, 1,000 hufariki kwa matatizo hayo.
Kulikuwa na problem. The mother fell down, she was bleeding and she was pregnant and yet she was very anemic. Kwa hivyo ilikuwa ni kumrush tu at all cost. Sasa wao wamama wakachanga ile mafuta, tukajua mimi ninakuja from Faza to Mtangawanda, walikodisha gari at least to cut down the cost. Ifika by bad luck, kumbe hakukuwa na communication mzuri, wale walikuwa watoe mafuta hawakuwa wameelewana, kulikuwa na problems, mama hakuwa na pesa.
Ndiyo ikawa msukumo mkuu wa serikali ya Jubilee kufutilia mbali ada hizo ili kuwapa afueni familia zisizojiweza.
My government has now made adequate budgetary arrangements to enable all pregnant mothers to access free maternal services in all public health facilities with effect from 1st June 2013.
Lakini hata baada ya kuondoa ada hizo, je, inamaanisha kuwa hospitali zetu zina vifaa na wahudumu wa kutosha kuwasimamia kina mama wajawazito kote nchini? Usafiri wa pekee huku Lamu ni kutumia maji na mashua, lakini bei ya petroli husababisha wamiliki wa boti hizi kuwatoza wakazi hawa pesa chungu nzima ili kugharimia gharama hiyo.
Boti kutoka kule kuja hapa, speedboat ambayo ni ya haraka, huwa ni bei ni za juu sana, kwa sababu ya mafuta yako juu sana, na pia hali za watu wenyewe ni maskini. Boti kwa sasa ukipata rahisi ni labda ni 10,000. Yeah, lakini most likely huwa ni kama 10,000 ama 15,000 ina range hapo.
Bei ya petroli ikiwa inapanda na kushuka mara kwa mara, kulingana na tume ya kudhibiti kawi ERC, lita moja ya petroli Nairobi ni shilingi 109.52 na Lamu ni shilingi 109.87. Mafuta aina ya diesel jijini Nairobi ni shilingi 102.86, Lamu ni shilingi 103.23. Lakini kwa sababu hakuna vituo vya mafuta katika kaunti ya Lamu, bei ya petroli inatathminiwa na uuzaji wa kibinafsi na kufanya bei kuwa petroli shilingi 159 na diesel 140, ambayo ni bei ghali zaidi kote nchini.
Supply ya mafuta it's not regular. Ministry inatoa kuna fuel. Kwa hivyo kukiwa na fuel, unajua fuel inaingia every quarter tunapata. Lakini sasa ikija ikiisha, pengine within a month or two, kuna some period ambayo inakaa bila hiyo fuel. Sasa inabidi mama mwenyewe na relative wachange, alafu wamlete hapa when there is emergency. Na kuchanga si hati 1,000 2,000 kama vile unaweza chukua gari.
Serikali ikiwa imetoa boti la bima ya kitaifa ya matibabu miaka mitatu iliyopita ili kuwafaa wakazi wa Lamu, boti hili limeishia kuegeshwa tu likiwa halina mafuta na halikukabidhiwa hospitali kuu ili kuwapa manufaa wakazi hao.
Tuseme kweli, ile imedonetiwa na NHIF, lakini ina siasa yake hiyo, hatuwezi kusema mambo yake juu, kwa sababu alikuja hapa wakati mmoja Prime Minister, former Prime Minister wetu anasema hiyo boti hiyo alikuwa pamoja na Nyang'o wa handover kwa serikali, kwa Minister of Health, lakini haikufanyika mpaka sasa, kwa ndani ya bahari.
Jambo lingine linalozonga eneo hili ni fikra za tamaduni zinazowafanya kina mama kukataa kuzalishwa na madaktari wa kiume, ilhali serikali haizingatii hoja hii pale inapotuma wauguzi na madaktari katika hospitali hizi.
Hawezi kwenda kwa sababu ya huyo daktari wa kiume, hubidi sasa iwe mambo ya kuzalia nyumbani. Hana, lakini ikiwa pengine kuna daktari wa kike yeye aweza kwenda kwa sababu yule mwanamke mwenzake, lakini mwanamume tayari yule aweza kuona haya ama nini.
Tukivuta guu kwa majirani zetu Tanzania, ambao wameorodheshwa nchi ya 26 kote duniani kwa vifo vya akina mama wajawazito na watoto wachanga, huenda tukawa na mengi ya kuwaiga. Japo kuanzishwa kwa mtindo wa kina mama kujifungua bila kutoa pesa haikuanza leo wala jana. Kama Lamu, Tanzania ina itikadi na tamaduni tele, lakini serikali yake imejaribu kuweka vifaa vinavyostahili kwenye vituo vingi vya afya ili kupunguza vifo vya akina mama. Hata kwa wasichana wanaoolewa wakiwa wadogo kama Anastasia, wanaelewa fika umuhimu wa kujifungua hospitalini na kufuatilia masuala ya kliniki.
Umri wangu anayenielimisha kujiangalia, hasa nikienda hospitalini huwa napata ushauri mzuri zaidi wa kujiangalia kulingana na hali yangu ya ujauzito. Waga tunaenda hapo nyumbani, kuna kituo cha afya karibu, hasa hapo ndo waga tunaenda tunaelimishwa jinsi ya kujilinda. Wewe mwenyewe unajilinda na jinsi ya kwamba upime ili usije ukamwambukiza mtoto magonjwa. Labda wewe mama una virusi, unaweza ukapima ukawa unatumia dawa ili mtoto usimwambukize, na endapo utajifungua mtoto lazima atapewa chanjo ya kumkinga.
Kongole kwa rais wetu kwa kuwaondolea kina mama gharama ya kujifungua kwenye hospitali zetu. Lakini bwana rais, huenda ikakubidi kuzuru baadhi ya hospitali humu nchini, sio Lamu tu. Pengine utaelewa kuwa gharama ni mojawapo wa changamoto. Pia huenda ukaelewa mzigo anaobeba mama na tofauti ya kuwa mjamzito humu nchini au kuwa mjamzito kwenye nchi yoyote nyingine. Saida Swaleh, makala maalum ya Kibirikizi cha Uzazi, Lamu.